Mtazamaji, mama mmoja mwenye umri wa miaka 40 kutoka eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega, amekaidi kila changamoto na kurejea shuleni kukata kiu ya masomo.
Esther Khamala, mama wa watoto sita, kwa sasa ni mtahiniwa wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Matunda eneo la Likuyani, na alipata mwanawe wa kwanza akiwa na umri wa miaka 13, ila karibia miongo mitatu baadaye amesema ndoto yake haizimi ng'o.
Wanawe wawili pia ni watahiniwa katika shule tofauti, huku mwanawe wa tano akiwa kidato cha kwanza kwenye shule moja naye.
Esther anasema licha ya umri wake ana matumaini atahitimu na kuwa mwanaharakati wa haki za kibinadamu, awe afisa wa utawala, kwani watu wengi wamekosa haki.
Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Kwa mgeni, wawili hawa wanaonekana tu kama wanafunzi wenza katika shule hii ya Matunda, eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega, ila ni mama na mwanawe. Mama kwa jina Esther Khamala yupo kidato cha nne, huku mwanawe Job Baraka akiwa kidato cha kwanza. Tunaandamana na Esther hadi darasani mwake. Hapa mandhari ni ya kawaida na ni somo la kilimo. Uso wake bayana ana kiu ya masomo, kiu ambayo amekuwa nayo kwa zaidi ya miongo miwili. Simulizi yake ni ya kutamausha. Alikuwa na umri wa miaka 3 babake mzazi alipoaga dunia na mamake akaoleka kwingine. Alitelekezwa ujombani, ila hali ikawa ngumu huko na msamaria mwema kumchukua akiwa na umri wa miaka 12. Hakujua hata hivyo kuwa msamaria mwema huyo ndiye angalikuwa baba ya wanawe watano na kiini cha masumbuko yake.
Kuna kijana alinipokea akaniambia, Esther, badala ya kulia, wacha tuende kwetu juu kwetu tuko well off, ninaweza kukusaidia. Nikaandamana pamoja na yeye, si kuona shida kwa sababu sisi tulilelewa na watoto vijana ambao ni watoto wa mjomba yetu. Tungelala pamoja kwa wakati huo, na si kuona kama kuenda na kijana ni shida kwangu. Lakini baadaye yeye alinibadilisha kunifanya mke wa ndoa. Nikapata mtoto wangu wa kwanza nikiwa na miaka 13. Hiyo ilikuwa ni 1994.
Wakati uliposonga, mama mkwe akaaga na akafukuzwa kwake. Kando na kufukuzwa, aliyekuwa mumewe akala njama ya kuuza shamba, na alipojaribu kuzuia akasingiziwa makosa na wakwe zake na kutupwa rumande.
Wakasema ati mimi kuna robbery imefanyiwa huko, kwa hivyo inamaanisha mimi nimefanya robbery na ninashtakiwa. So nikakaa Kakamega remand for 3 years nikiwa ninafanya hiyo kesi Webuye. Baadaye nikashinda, ni kwa sababu evidence haikukuweko. Hata wale ambao walikuwa ni walalamishi wakasema waliotuvamia walikuwa wanaume wazito wazito, hakukuwa na msichana mdogo kama huyu katika hiyo hali.
Haya yote anasema nusura ya mvunja moyo kabisa, kwani baada ya kupata uhuru hakuwa na makao. Akasalia yeye, wanawe sita dhidi ya ulimwengu. Anasema haya yote alihisi yalimfanyikia kwa kukosa kisomo. Hali hiyo ikamchochea kurudi darasa la 8 mwaka 2019 pamoja na mwanawe. Alipata alama 290 kwenye mtihani wa KCPE, huku mwanawe akipata alama 378. Akajiunga na shule ya upili, ila mwanzo haukuwa rahisi.
Mwanzo wakati niliingia kidato cha kwanza ilikuwa ni vigumu sana, maana wanafunzi wangenitoroka na wananistea. Ukiwaangalia hivi wananiona yani ni kama jambo ambalo si la kawaida, ni jambo geni sana. Kwanza haswa sana nikienda kukaa kwa deski, mtu ana move aende kule kwingine, asikae karibu na mimi, ananitoroka. Hata kule primary walikuwa wananitoroka, hawawezi kaa na mimi. Lakini baadaye nilifanya urafiki na wao.
Initially, it was not easy because she's a mother to the other students in class. But with the time, with guidance and counseling, they accepted her. She's been doing well, and she has really assisted us as a school in guiding the other girls and she has been telling them they should thank God that they're in school at the right age and the right time.
Tukiwa nyumbani ni mzazi mzuri, na shuleni pia hatukutani vile juu sijataka wenzangu wajue kwamba ni mamangu.
Juu kuna wengine wanaanza kunichekelea ati kwamba unasoma aje na mzazi wako. Kwa hivyo sikutaka wenzangu wajue, lakini sasa wanajua tu kwa vile anakuja saa zingine kuniona kwa darasa.
Wakati wa mankuli, sawa na wanafunzi wengine, anafuata kanuni za shuleni licha ya kuwazidi umri hata walimu wengine. Licha ya kuanza maisha ya masomo akiwa miaka 44, anasema haoni kitakachomzuia kupaa hadi kuwa mtetezi wa wanyonge, wengine wasitembee barabara aliyopitia.
Haswa sana nilitaka nisomee human rights ama hiyo administration, ni kwa sababu pia kuanzia chini nimeona ikifanyika administration hapa chini ni mbaya sana, inasumbua. Kwanza chini hapa, ofisi za chini hizi, corruption nyingi inafanyika kwa ofisi za chini, kwa sababu ni wale watu ambao wakiona kitu wanachukuliwa na hali haraka sana, hata hawawezi kupambanua ni ukweli ama si ukweli.
Esther ni kielelezo cha kutokata tamaa na kujitolea, na pia kuwa umri ni nambari tu na hauwezi kumzuia yeyote kukata kiu ya masomo. Alan Ochanda.
Na Esther ni mfano mwema sana wa methali yetu ya siku. Tutakuwa tukiisoma.